Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya pili ya Kwaresma. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Yeremia sura ile 18 mstari ule 18 hadi ule 20, na somo letu la Injili ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 20 mstari ule 17 hadi ule wa 28. Wapendwa wana Mungu, niwakaribishe wote katika tafakari hii na hasa ni wakumbushe na niwapongeze kwa maisha ambayo mnaishi. Maisha mnayoishi manake kila mmoja kadri ya wito na nafasi aliyopata kuishi katika ulimwengu huu. Ninaamini kabisa hakuna anaishi hapa duniani kwa bahati mbaya. Yawezekana kabisa ulizaliwa katika mazingira ambayo yanatatanisha, na wakati mwingine kadri ya mila na desturi zetu imefika kipindi hata hapo ulipozaliwa hautambuliki, lakini Mungu ana sababu ya kuzaliwa, na ndiyo maana nafikiri Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Maana yake yawezekana katika mpango wa kibinadamu umekuja katika mfumo ambao si rasmi, lakini kwa vile unaishi, Mungu ana mpango mkubwa nawe, na kwa sababu mara nyingi hata unapotafakari maandiko matakatifu zinakujaga picha za mtindo huu. Yale yaliyo katika utaratibu wa kibinadamu sio yaliyo katika utaratibu wa Mungu, na Mungu anayafanya hayo akiwa na lengo ya kutimiza kitu fulani baadaye, lakini vile vile au kutoa somo fulani kwa kizazi hiki au kizazi kinachofuata. Huyu ndiye Mungu ambaye kwa kweli anayosema mwenyewe kwamba yani yeye namna ya kutenda, namna ya kufikiri, namna ya kuamua si kama sisi tunavyoamua. Tunaposoma kitabu kile cha Nabii Isaya ile sura 55 mstari ule wa 8 kwamba namna ya kutenda kwake na kufikiri si kama sisi tunavyofikiri binadamu, yana namna yake ya pekee kabisa. Kwa hiyo sasa, katika tafakari yetu ya leo, wazo kuu tunapoyasoma masomo yote mawili ni kwamba tenda mema nyakati zote, tumika. Hiyo ndio sababu ya Ukristo wako, lakini zaidi ndio utambulisho wako mbele ya Mungu. Narudia, tenda mema nyakati zote, tumika. Hiyo ndio sababu ya Ukristo wako, na zaidi na zaidi ndio utambulisho mbele ya Mungu. Kwa nini nasema haya? Kama nilivyosema, unapoangalia maisha unaoishi sasa hayako kwa bahati mbaya. Cha kwanza, kile unachokipenda kukifanya bila msukumo wote au shuruti ndicho ulichoitwa kukifanya hapa duniani, na kile unachochukia kukiona hata kukifanya ndicho ulichoitwa kukirekebisha hapa duniani. Kwa kiasi kikubwa, familia za watu wa magharibi walioendelea wameweza kuibua vipaji vya watu na watoto wao, kwa sababu sio tu kufuata mfumo wa elimu. Unajua, mfumo wetu wa elimu kwa kiasi kikubwa umedidimiza yale yaliyokuwa mpango wa Mungu, kwa sababu tunafundishwa namna ya kufikiri katika boksi fulani, na wakati mwingine tunalazimishwa tusitoke katika boksi hilo. Sisi hatujaumbwa hivyo, hatujaumbwa hivyo. Tumeumbwa tufikiri nje ya boksi, nje ya boksi. Na unapofikiri nje ya boksi ndipo kuna ubunifu, Kuna maendelezo ya ubunifu, manake creativity and innovation. Na walio wengi waliokuwa wanafuata mfumo wa elimu, kwa mfano Ulaya sasa hivi na sehemu nyingine, wamekuwa so critical na mfumo wa elimu huo. Ni mfumo ambao unadumaza, yaani wote tunalazimishwa kufikiri katika mfumo fulani hivi. Lakini ukiangalia lengo lake mwanzoni lilikuwa ni kupunguza kasi na kuwatawala watu. Na hili ni mwaliko vile vile sasa tunapofikiria mfumo mzima wa elimu, lazima tuangalie mfumo ambao unamtoa mtu asifikiri tu ndani ya boksi, awe na uwezo wa kutoka nje ya boksi. Kila anachojifunza shuleni kiwe kama it's just a means but it's not the end, iwe ni namna tu, lakini sio mwisho wa kila kitu. Mfumo wa elimu huu ndio mfumo wa ukombozi wa huyu mtu, na nimesema kila mmoja wetu hapa duniani yupo kujibu kitu fulani wakati fulani, kwa sababu sisi tulioumbwa na Mungu tumeumbwa kuendeleza uumbaji wa pili. Kwa namna nyingine, kila mmoja hapa duniani ni kiumbe shirikisho cha Mungu, co-creator of God. Kwa hiyo tumeumbwa ili tuendeleze uumbaji wa pili, ambao uumbaji wa pili huo sasa ni uumbaji ambao tunatakiwa kuishi nje ya boksi, nje ya boksi. Baada ya kusema hayo, tuje kwenye somo letu. Nimesema tenda mema, tumika. Hiyo ndio sababu ya Kristo wako. Lakini zaidi ndiyo kitambulisho chako mbele ya Mungu. Katika somo letu la kwanza tunamuona Nabii Yeremia. Nabii Yeremia kama nabii anajitoa, na endapo unapojitoa bila kujibakiza, ukitambua kwamba una mambo mawili ya kujibu. Moja, nafikiri mbele ya hukumu ya Mungu tutaulizwa, umefanya nini kwa sadaka aliyotoa Kristo pale msalabani kukomboa wewe? Ya pili, umefanya nini na vipaji Mungu alivyokupa? Sasa wakati tunapokuwa waaminifu kwa maswali haya mawili, tuwe tayari kwa mashambulio. Chochote tutakachofanya tutapingwa, kwa sababu sehemu kubwa ya ulimwengu wa leo umekumbatia giza na kukimbia mwanga, ufahamu. Na hapa ndipo tunaposema mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima ni yule anayejua anachofanya na anafanya anachokijua. Sasa mtu anayejua ambaye hafanyi anachokijua, kwa lugha ya Kiingereza tunasema this guy is an intellectual fool. Yaani wewe unajua cha kufanya lakini hufanyi unachokijua. Wewe ni mpumbavu mwerevu. Na wapumbavu werevu wako wengi sana katika hili taifa. Na ndio maana kuna watu wengine wanafika mahali they are questioning, wanauliza, wanahoji elimu yao. Huyu ni dokta, ni profesa, wanahoji kwa sababu walitegemea kile wanachofahamu wakitende, na watende wanachokifahamu ndo hekima, lakini wanachokifahamu hawatendi. Hawatendi. Mwisho wa siku wanatumia matumbo yao kufikiri. Na ndio maana watu wanawauliza, hivi ukweli ni dokta, huyu ni profesa kweli? Hakuna hekima. Sasa hilo sio sababu. Kwa hiyo Yeremia anateseka, anateswa, watu wanakaa vikundi kumjadili kwa sababu anatenda anachokifahamu. Anafahamu anachotenda na anatenda anachokifahamu. Kwa hiyo ndio mshangao kwa watu. Kwa hiyo wanakaa kumwekea mizengwe, lakini anamjulia Mungu, anamwambia Mungu, hebu angalia yote anayofanya, ninateseka katika hilo, kuwa mtetezi wangu katika hili. Mungu atakuacha. Simama katika iliyo kweli, hata ukibaki mwenyewe, hata ukifa katika hiyo kweli, utakuwa shujaa.
na utahesabiwa haki yako. Sasa katika somo la Injili Yesu anaongea hayo hayo. Angalia hapa, Yesu anaelekea Yerusalemu kujiongea kifo na mateso, na anawaambia kabisa wanafunzi wake, mimi nitaelekea Yerusalemu, nitakamatwa na waandishi na wazee wa baraza, watanichukua, watanisulubisha, wataniweka mbele za watu, nitadhalilishwa mbele ya mataifa na nitauawa, na baada ya siku tatu nitafufuka. Katika changamoto hii anatokezea mama mmoja, anamfuata Yesu, anamwambia mama yule wa kina Zebedayo, anamwambia naomba watoto wangu wawili, mmoja awe mkono wako kushoto, mwingine wa kulia. Yesu anamwambia, je, wako tayari kukinywa kikombe nacho kijongea huko Yerusalemu? Wale watoto wakasema tuko tayari. Waliposema hivyo, Yesu akasema okay, kama mko tayari kukaa mkono wa kushoto na wa kulia, sio mimi kuamua, kimeshaandaliwa kwa wale wenye mastahili hayo. Na mastahili hayo tunarudi kwenye ile maswali mawili. Moja, tumefanya nini kwa sadaka ya Kristo? Ya pili, tumefanya nini kwa vipaji vyetu? Tukisha kuwa waaminifu, yeye aliye mwaminifu anajua kwa kutuweka kuhesabiwa haki. Sisi binadamu is God righteousness, ni yeye mwenyewe atuhesabia haki, lakini tukitimiza hayo tuna uhakika. Na hilo ndilo takwa na ombi la kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya haya yote, bwanake huyu mama alikimbilia katika ukuu, nafasi, lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata anayetaka kuwa mkuu awe tayari kutumika kwa ajili ya wengine, na ajihesabie akiyafanya yote, ajihesabia tu ametimiza wajibu. Kwa hiyo sisi mbele ya Mungu kama wafuasi wake Kristo, ukubwa wetu ni pale tunapokuwa tayari kutumika. Tutoke kwenye vitu tunavyokalia, tutoke kwenye sifa tunazopewa na ulimwengu huu, tuende chini kwa watu, tutumike, tutumike kweli. Na hii ndio faida ya elimu, ndio faida ya kile Mungu alichokupa. Alichokupa Mungu wewe sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Ni kama mchungwa, kama mpapai, kama mzambarau, ule uko kama ulivyo, sio kwa ajili ya ule mzambarau na mchungwa na mpapai, ni kwa ajili ya watu wengine wafurahie matunda yako. Na huku ndiko kutumika tunapoalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kila mmoja ana kila kitu cha kutoa kama mchango ili kufanya ulimwengu huu uwe sehemu nzuri zaidi ya kuishi. Tatizo lako na mimi ni kwamba tumeendekeza sana ubinafsi na umimi, na tumeziba neema na baraka za Mungu ambazo ziko ndani mwetu. Mtaalamu mmoja alisema hivi, watu wengi wanachimba ardhi kutafuta madini, lakini tumesahau kwamba Mungu alivyotuumba ndani mwetu alitupa madini yenye thamani kuliko yale yako kwenye ardhi. Na wengi wetu wameshakufa, tumewazika, wameondoka na hazina hiyo tumewazika nayo. Kwa hiyo kama tunataka kutafuta madini, tusiende kwenye machimbo ya Mererani, ya Tanzanite, sijui kule Shinyanga, wapi wapi huko, kwenda huko Geita, wapi kwenye haya madini. Twende tukachimbe makaburi yetu kwenye majeneza. Kuna watu walikuja hapa ulimwenguni, Mungu aliwapa kila kitu, hawakufanya chochote, tumewazika navyo na wamepotea navyo. Ndugu yangu, jaribu, nenda ndani ya nafsi yako, tafuta, usivikodolee vipaji vya watu. Ndani mwako una hazina kubwa. Anza sasa, ifanyie kazi. Tuache ubinafsi. Ulimwengu huu, Tanzania yetu itakuwa sehemu salama sana ya kuishi, tukitumia vipaji Mungu alivyotupa tu, angalau 50% tu kwa ajili ya watu wengine, tutabadilisha taifa hili. Wale waliokuwa na nafasi ya kuleta mabadiliko katika taifa hili wayafanye bila kuangalia walikotoka, bila kuangalia makabila yao, bila kuangalia vyama vyao, bila kuangalia asili yao na ukanda wao, wafanye kwa ajili ya kesho nzuri ya taifa hili, ya watoto wetu na wajukuu wetu. Na tufanye hivyo, inabidi tusimame kidete bila kujali, kuogopa aibu wala kashfa ya mtu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusali. Ee Bwana Mungu, tunasema asante kwa uwepo wa maisha yetu. Tunakuomba ee Mungu, tusije tukafa na vipaji ulivyotupa, tutumike. Hiyo ndio hazina uliotupa sisi, kwamba tutumike, kwa sababu hicho ndicho kitambulisho kikubwa mbele yako. Hatuko hapa ulimwengu kwa bahati mbaya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumatano njema na tuendelee kutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Lakini usisahau kushare, kusubscribe, kucomment, na ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema. Asante.